Kudhibiti Magonjwa Sugu NSDCC limeanzisha kampeni kabambe ya uhamasishaji na uelimishaji katika kaunti ya Samburu kufuatia kuongezeka kwa visa vipya vya maambukizi hasa miongoni mwa vijana. Hatua hii inalenga kukabiliana na tishio linaloendelea na maambukizi mapya pamoja na changamoto zingine za kiafya zinazowakumba vijana. Geoffrey Ondieki na taarifa kamili.
Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa Sugu NSDCC linaendesha kampeni ya kuhamasisha vijana katika kaunti ya Samburu kufuatia wasiwasi wa ongezeko la maambukizi mapya. Kulingana na takwimu za NSDCC, vijana wanaendelea kuchangia sehemu kubwa ya maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI.
The biggest mode of transmission is sex. So there's a lot of unprotected sex going on. There are also multiple sexual partners. This is a community that is high in terms of culture, and the literacy level is also not very, very, very high. Of course, the literacy level is very low, and all these are contributing factors. Of course, we cannot also rule out drugs and substance abuse.
Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo Samburu, maafisa wa baraza hilo walisema mpango huo utajikita katika utoaji wa elimu kwa vijana hasa wanaoshiriki katika michuano ya kombe la gavana ili kuongeza upatikanaji wa huduma za kinga na matibabu.
Hii tournament inaleta 83 teams from across the county together, na tumeona hii ni fursa mzuri kwa sababu wengi hawa watu ni vijana 10 to 24 years old. Vile tunavyojua Samburu County iko na changamoto ya rising cases of new HIV infections. It is the county with the highest burden of teenage pregnancies and also has one of the highest cases of sexual and gender-based violence.
Vitu ambazo imeweza kuwa inachangia sana haswa hapa kwetu, moja ni ile tunasema ya kwamba ni drug and substance abuse, maana vijana wetu sana wanakuwa katika ile mihadarati.
We are doing advocacy. Unaona gari ambaye iko mounted with speakers ikienda round kuhamasisha raia kuhusu hiyo mambo ya triple threat. Number two, tunapeana huduma integrated health services through these mobile clinics, which is providing testing for HIV, for cervical cancer, for TB.
Geoffrey Ondieki, TV47.